Ujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Unaowaona ni viongozi ambao wanaongozwa na kiongozi ama rais wa Urusi Vladimir Putin, na ni katika siku kuu ama siku ya ushindi kwenye uwanja mwekundu huko Moscow siku ya leo Jumanne, ambapo Rais Vladimir Putin na viongozi hao ambao wanafahamika kama CIS wanaweka maua kwenye kaburi la mwanajeshi asiyejulikana katika ukuta wa Kremlin baada ya gwaride la siku ya ushindi kwenye uwanja mwekundu ama Red Square huko Moscow. Marais hao ni pamoja na rais mwenyewe Vladimir Putin, lakini marais wa Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan na Uzbekistan, ambapo wapo viongozi kama Alexander Lukashenko kutoka Belarus, Kasim Jomart Tokayev, Sadyr Japarov, Emomali Rahmon, Serdar Berdimuhamedov na Shavkat Mirziyoyev na waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan, ambao walikusanyika pamoja katika sikukuu ya ushindi ya Mei huko Moscow. Pamoja na rais wa Urusi Putin walitazama gwaride la siku ya ushindi kwenye uwanja wa Red Square wa Moscow, na kisha wakafika Alexander Garden ya Kremlin kuhudhuria sherehe ya kuweka shada la maua kwenye kaburi la askari asiyejulikana. Kwa sauti ya wimbo wa Kirusi waliinamisha vichwa vyao. Wanawakumbuka wale walioanguka wakati wa vita kuu ya kizalendo ya mwaka 1941 hadi mwaka 1945 ya muungano wa Usovieti dhidi ya Ujerumani ya Kinazi chini ya dikteta Adolf Hitler. Kaburi la askari asiyejulikana ni kumbukumbu ya kitaifa ya heshima ya kijeshi ya vita vya pili vya dunia. Mabaki ya mwanajeshi asiyejulikana yalihamishwa kutoka kwenye kaburi la watu wengi karibu na Moscow na kuzikwa tena katika sherehe tukufu katika bustani ya Alexander kwenye ukuta wa Kremlin mnamo mwaka 1966. Ukumbusho wa kuunganisha moto wa milele na uchochoro wa miji ya mashujaa kama mambo yake muhimu yalikuwa enzi hizo, hasa kufunguliwa mwaka uliofuata. Ukumbusho huo baadaye ulipanuliwa na mnara kwa mji wa kitukufu wa kijeshi wa Urusi. Inafahamika kama The Guard of Honor, iliyowekwa hapo mwaka 1997 na sasa inaendelea. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndiyo ambayo yamefanyika siku hii ya leo katika Red Square huko Moscow, ambapo mashada ya maua yanawekwa na kiongozi mkuu wa nchi Rais Vladimir Putin akishirikiana na viongozi wengine kutoka mataifa washirika wa Urusi, akiwemo Rais Alexander Lukashenko wa Belarus na viongozi wengine. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi.